Na sasa tujielekeze moja kwa moja huko katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako hali si shwari kwelikweli huko. Mambo ambayo yanaendelea kushuhudiwa huko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwelikweli ni ya kusikitisha. Taarifa tulizonazo zasema kwamba watu wenye kushikilia silaha kinyume cha sheria huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walishambulia mgodi mmoja wa uchimbaji madini na hivyo kufanikiwa kuwaua Wachina sita, lakini pia wanajeshi wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nilibahatika kuzungumza na Omar Kavota ambaye ni mchambuzi wa maswala ya kisiasa, lakini pia ni mwanaharakati kutoka katika mji wa Beni huko Kivu Kaskazini, mashariki mwa nchi hiyo. Nilitaka kufahamu kutoka kwa Omar Kavota watu wao waliuawa katika mazingira gani. Omar Kavota alianza kwa kunijibu.
Tumezipata taarifa zenyewe ambazo zinaonyesha kuwa hao wa China walikuwa katika mgodi mmoja na waliingiliwa na watu wenye silaha ambao waliweza kuwaingilia na kuwapiga miongoni mwao mkawa hao wa China wawili ambao waliweza kufariki. Kuna pia raia wa Kongomani ambao walikuwa pamoja nao ambao wanasadikiwa kuwa miongoni mwao na wale walifariki, wengine walijeruhiwa na wengine walinusurika tu kwa bahati nasibu. Lakini hiyo sio mara ya kwanza kushuhudia visa kama hivi, na bahati mbaya ni mambo ambayo inaonyesha kuwa ukosefu wa usalama unakita mizizi katika maeneo haya ya mashariki mwa DRC.
Bila shaka ukosefu wa usalama unakita mizizi katika maeneo hayo ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii inatafsiriwaje hii wakati kuna vyombo vya ulinzi na usalama huko?
Ndiyo, hata iwapo kuna vyombo vya ulinzi na usalama, kuna baadhi ya makundi ya kijeshi ambayo kwa kweli inatatiza usalama. Kuna makundi ya wanamgambo hasa maeneo haya ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini na Ituri ambako hao wa China wameuliwa. Ukiona kuna makundi aina nyingi chungu nzima ambayo tunaweza kusema makundi kama wapo huko mkoa ya Ituri, kuna makundi kama Codeco, Zaire chini ya Kilima, FPIC na makundi mengine. Ukija maeneo ya Kivu ya Kaskazini kwenyewe ndiko unakuta baadhi ya makundi ya Wamaimai, makundi ya M23 ambayo inafadhiliwa na Rwanda na ambayo sasa inatatiza usalama katika mkoa huu wa Kivu ya Kaskazini. Hivi tukizungumza maeneo kama ya Rutshuru, Masisi na Lubero ambako wako wanaendelea kutishia usalama kila kukicha. Yaani makundi ya kijeshi ni mengi katika maeneo haya, na ingawa tuna jeshi, tuna polisi, lakini inakuwa kama inazidiwa sababu hayo makundi ni mengi zaidi na inachangia pabaya kuhusu hali ya usalama kwa ujumla katika maeneo haya.
Na je, unadhani bado serikali ina nafasi kweli ya kukabiliana na makundi hayo?
Ndiyo, tunaamini ya kuwa kuna siku moja mamlaka ya serikali itaimarishwa, lakini ni muda, sababu kando na makundi ya ndani kuna makundi ya kigaidi kutoka nje. Maeneo haya ya Beni na Ituri, wilaya kama za Mambasa, Irumu, kuna kundi la kigaidi la ADF ambalo linatatiza usalama, na unajua ya kuwa mwezi uliopita liliweza kuendelea hadi wilaya ya Lubero, na kuna M23 pamoja na washirika wake askari kutoka Rwanda ambao nao wako wanatatiza sana usalama, na hayo ni makundi ya kigeni, ni makundi kutoka nje. Kando na hayo makundi, kuna kuwa hayo makundi ya ndani sasa ya wanamgambo wa ndani ambao ni maimai, wengine wanatoka sasa jina ya maimai wanajiita wazalendo, na hiyo wengine wametumia hata jina hiyo ya uzalendo kwa isivyokuwa nafasi yake. Sasa je, serikali itafanikiwa? Tunaamini kuna siku moja mamlaka ya serikali itaimarishwa, na wakati itakapoimarishwa makundi hayo ya kijeshi kutoka nje na ya ndani yatakuwa itatoweka. Lakini kuna pia jitihada za ndani kama mpango wa PDDRCS ambao ni mpango wa serikali wa kuweza kuleta hayo makundi ya nyumbani iweze kujisalimisha kwa hiari Na iwapo kuna wale ambao watasikia mwito wa kujisalimisha kwa hiari, inaweza kupelekea serikali iweze kuchukua uongozi wake na mamlaka ya serikali imarishwe, na hiyo inaweza kuchangia amani. Lakini kama hatujafikia hapo, njia ingali ndefu na usalama utakuwa ungali duni katika maeneo haya.
Mbali na matokeo hayo ya wizi na kuuawa kwa Wachina hao pamoja na Wakongomani wawili, hali kiujumla ya usalama ikoje haswa tukiangalia kwa upande wa vita kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23?
Kuna taarifa kwamba serikali kupitia jeshi yake ya taifa iko inafanikiwa, sababu ukiona hali ya mambo ilivyokuwa hivi majuzi, M23 ilikuwa inajigamba kama inaendelea kwa kasi na ilikuwa ikidai ya kuwa hivi karibuni itaweza kuteka miji ya Butembo na Beni, lakini ukifuatilia jinsi mambo inavyoendelea hivi kwamba baada ya Kasege chini karibu sana na mji wa Kirumba, inaaminika ya kuwa M23 haifanikiwe kwa chochote kuenda. Yaani jeshi ya taifa imeweza kujizatiti na kufunga njia kwa wapiganaji hao wa M23 ambao walikuwa wakijidai ya kuwa wanakuja kwa kasi. Hiyo ni mafanikio ambayo inashuhudiwa upande wa uwanja wa mapambano, na isitoshe kuna pia jitihada za mahakama ya kijeshi ambayo hivi jana iliweza kuhukumu askari na maafisa 25 ambao ilisadikiwa ya kuwa walikimbia wakati adui alipokuwa akisonga mbele, na wengine walihukumiwa kwa makosa ya uporaji na unyanyasaji, na wengi kati yao walihukumiwa kwa hukumu ya kifo kwa sababu ya makosa hayo. Na hiyo imeacha askari ambao wako uwanja wa mapambano waendelee sasa kuzingatia nidhamu na wasiweze kukimbia mbele ya adui. Hiyo ni mafanikio ambayo inashuhudiwa kwa upande wa vita ambavyo vinaendelea kati ya jeshi ya Congo FARDC na hao magaidi wa M23 kwa ushirikiano na RDF, hiyo jeshi ya Rwanda. Na upande wa hao magaidi wa ADF hakuna kitu ambacho kinashuhudiwa kwa sasa kama visa vya mauaji. Yani inaonekana ya kuwa upande huo serikali kupitia jeshi imeweza kufanikiwa kupima kuzuia hayo mauaji ambayo ilikuwa ikishuhudiwa masiku zilizopita. Hivi inaonekana kuwa iwapo jeshi ya taifa inaweza kupata usaidizi wa kilojistiki na kuweza kuongeza idadi ya wapiganaji, sababu kuna taarifa kuwa kuna wengine wapiganaji wa jeshi ya taifa ambao walitokea maeneo ya Kisangani, na inaonekana kuwa wamesaidia kabisa kani ya utendaji ya jeshi ya Kongo, na hiyo inatoa tena tumaini mpya kwa raia ambao wanapenda kabisa waweze kulindwa na jeshi ikifanikiwa kwenye uwanja wa mapambano.